Hewala na shukrani sana daima kuenzi na kuchagua Mizizi ya Habari. Tunaanza na habari kuwa madai kuwa wabunge walihongwa kutupilia mbali ripoti ya uchunguzi wa sukari yanaendelea kushika kasi, huku wabunge hao wakionekana kukinzana. Anajiri huku baadhi ya wabunge wakiongozwa na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa wakisema kuwa atamwandikia barua spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kupitia sheria za bunge na kurudisha ripoti hiyo ijadiliwe upya. Kiongozi wa chache katika bunge la kitaifa hata hivyo amesema kuwa atatupilia mbali ripoti hiyo ikiwa mabadiliko muhimu hayatafanywa.
Huku cheche za maneno zikizaga kuwa wabunge walikula mlungula kutupilia mbali ripoti ya sukari ya magendo, hisia za kujiondoa katika siasa hizo kutoka kwa baadhi ya wabunge waliotajwa zimezidi kutolewa.
Parliament is full of deal makers rather than lawmakers. Whatever happened, happened. Some of us were not around. But if it is true indeed, then action must be taken against those few members of parliament who are bribing the rest of the members of parliament to pass a bill that is not for Kenyans.
To say, I don't have evidence of having seen anybody being bribed, but I have evidence that I was not bribed. It hurts me to be lumped together with people that they were bribed. I don't know why I will take 10,000 shillings and what I'll do with it.
Mbunge wa Nyali Mohamed Ali akisisitiza kuwa bunge limekuwa jumba la mlungula na hakuna uchunguzi wowote wa maana utafanywa kupambanua ukweli wa suala hili la ufisadi licha ya uchunguzi kudaiwa kufanywa.
Angalia 10,000, angalieni mabilioni ya juu yale yanatoka kule juu, kwa sababu mkianza kusema ati wabunge waanze kuchunguzwa, mimi nitarudia na nitazidi kurudia, hiyo ni kama kutia gunia upepo, hakuna lolote litafanyika. Sisi wabunge wachanga katika bunge hili la taifa tuna tabu sana, hata kuzungumza katika hili bunge ni tabu.
Ofisi ya Speaker Justin Muturi aangalie kabisa, kuna kateli huko ndani pia inachunguza nani anaongea. Wakijua Tindi Mwale atatetea vizuri, wananitoa kwa hiyo list. Wakijua huyu amekula mlungula ya 10,000 anawekwa kwa hiyo list.
Kuhusiana na kukataliwa kwa ripoti hiyo, kiongozi wa wachache bungeni John Mbadi ameshikilia kauli kuwa ripoti hiyo ilikuwa hafifu.
The recommendations, what have they said about KEBS? Nothing. What have they said about the entities that probably brought in this to this country sugar that is unfit for human consumption? Nothing. So what they did was just to shift attention to political recommendations, in my view.
Hata hivyo, mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma amekosoa viongozi waliosababisha kutemwa kwa ripoti hiyo ya bunge la kitaifa.
The committee may have been thought to be weak, but you don't kill your child because he is born lame. If there are external medication after birth, you undertake them, you take them through surgery. And that is why we have processes for amendment of reports and other things. You take the steps to amend, to bring up those firm conclusions you want. You don't kill it.
Maswali yanasalia iwapo kulikuwa na uwazi katika kujadiliwa na kutemwa kwa ripoti hiyo ya uchunguzi wa sukari ghushi nchini.
Having been in Parliament for 6 years, I was convinced by the manner and the approach of the debate that there was a problem. There was enough to indicate there were extraneous influences. From the manner in which members were being selected to speak, and members who were supporting the report, including committee members, were being blocked.
Na je, ni mkondo upi bunge litachukua kutatua hali ya sukari iliyoko nchini?
What we want the Speaker of the National Assembly to do is to allow the chairman to retable this report so that we can debate this report afresh, and we can also suggest amendments to better this report.
Ripoti tumeiona, na waliokuwa wakiandika hii ripoti wengi wao walijitokeza na kusema ya kwamba hii sio ripoti ile ambayo walikuwa wamepitisha hapo awali. Hatukatai, imefika bunge, imepitishwa, lakini sisi tunataka iregeshwe nyuma tena tuijadili, wafanye marekebisho, ukarabati fulani, kwa sababu watu waliotajwa katika ripoti na watu waliokuja katika kamati kuhojiwa hawamo katika hii ripoti.
Secondly, even the same report can be reintroduced in Parliament. Under Standing Order number 49, you can seek the approval or the leave of the Speaker, the agreement of the Speaker, to reintroduce the
Songwe amempongeza Rais Kenyatta kwa kuchukua hatua anazochukua katika